إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwata al-iman, tuko kwenye Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 1444 Hijrian, sawia na tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023 Miladia, kwenye maudhui matano yaondosha matano, mambo matano yaondosha matano, khamsun yasrifna khamsa. La kwanza kwenye mambo matano yanaondosha matano, linul kalami yasrifu alghadaba. Sikia vizuri, ulainifu wa maneno huondosha ghadhabu. Ulainifu wa maneno huondosha ghadhabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nabii wake Musa matarajio ya kukumbuka mbele ya Firauna na matarajio ya kuwa na hofu. Matarajio ya Firauna kukumbuka na matarajio ya Firauna kuwa na hofu. Kwa neno gani? Kwa amri ya Mungu aliyoitoa kumpa Musa na ndugu yake Harun. Idhhaba ila Firauna innahu tagha, nendeni nyote wawili kwa Firauna, hakika amekeuka mpaka. Faqula lahu qawlan layyina, sema kuambia, semeni nyinyi wawili kumwambia yeye maneno laini. La'allahu yatadhakkaru au yakhsha, huenda akakumbuka ama akaogopa, kwa maana akakumbuka na akamwogopa Mwenyezi Mungu. Ni 43 mpaka 44 katika sura Taha. Mungu alimpa matarajio Musa na ndugu yake ili kuonyesha picha ya la kwanza linaloondosha ni ulainifu, huondosha ghadhabu. Je, Firauna ghadhabu zake ziliondoka? Firauna alikuwa jichu la ghadhabu. Ghadhabu zilimpelekea kuchinja ulufu wa watoto. Kama Idul Adha wanavyochinjwa mbuzi, ndivyo jinsi Firauna alivyochinja watoto kwa sababu ya ghadhabu, mpaka likafa na ghadhabu. Sasa mbona mpaka alikufa na ghadhabu? Na kwenye mambo matano yanaondosha matano ni ulainifu huondosha adhabu, na Musa katumia ulainifu, na ghadhabu mbona hazikuondoka? Hata usiwe na joto. Huwa dawa ya jambo ni dawa, Lakini mwenye kutibiwa kwa dawa ya jambo asitibike. Ulimwengu mzima, kama sikukosea, wajua kwamba kwa kuna madawa imepitishwa huondosha magonjwa fulani, lakini mwenye ugonjwa wa dawa hii hii inayontibu kwa tangazo la ulimwengu mzima akatibiwa na asitibike, si kwamba kuwa ile dawa si dawa ya huo ugonjwa. Kati ya wewe kutibiwa kwa ugonjwa wa dawa unaotibu dawa yako, kuna na taufiki ya Mungu ya wewe kutibika. Waweza ukala Panadol. Kuna mtu tapinga kwamba kwa Panadol haitibu kitwa. Wengi wana shikwa na kitwa, kila Panadol kitwa kitaondoka, lakini waweza ukala Panadol na kitwa kikazidi. Kwa kuwa Panadol haitibu kitwa. Kupoa kwa ugonjwa wa mtu angatumia dawa husika ya kutibu ugonjwa, kuna na taufiki ya Mungu ya mtu kutibika kwa hiyo hiyo dawa aliyopitisha Mungu, kuwa ukitibiwa utatibika. Ndipo Firauna ulainifu aliupata, lakini akaangamizwa juu ya hasira zake. Hatusemi kwamba kwa ulainifu hauondoshi ghadhabu. Kuna jamaa huitwa Thumama ibn Uthalin. Thumama ibn Uthalin ni sayyidu ahli al-Yamama. Huyu alikuwa boss, mdosi, kiongozi katika ahlul Yamama. Aliwaudhi sana Waislamu, aliwaua sana Waislamu, na washirikina wa Kikureishi walineemeka sana kwa huyu bwana, kwa sababu alikuwa akiwapelekea chakula, akiwasaidia kwenye akida zao. Lakini huyu bwana kwa mtume hakupata isipokuwa rifqan wa dina, utaratibu na ulainifu, mpaka kwenye kujadiliana na mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye huonyesha hasira zake na ghadhabu zake, lakini kwa mtume alipata rifqan wa lina. Sikiliza natija. Mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, tokeni naye huyu, intaliqu bi Thumama, tokeni na Thumama. Fantalaqu bihi ila nakhlin qaribin min almasjid, wakatoka naye kwenye shamba la mitende ambao liko karibu na msikiti. Faghtasala, akaoga. Thumama ibn Uthalin akaoga hapo. Thumma dakhala almasjida, kisha akaingia msikitini. Akiingia msikitini, faqal ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kisha sikiza, akasema ya Muhammad, ewe Muhammad. Thumama huo akamwambia ewe Muhammad, yani ajieleza kiundani ya kwamba alipolitemka shahada hakulitemka hili shahada isipokuwa kwa ukweli wa kina. Akamwambia ya Muhammad, wallahi ma kana ala wajhi al-ardhi, hakukuwa katika uso huu wa ardhi, abghadha ilayya min wajhika, uso unaochukiza sana kuliko uso wako. Nilikuwa sikupendi kweli kweli. Faqad asbaha wajhuka, lakini sasa umekuwa uso wako ahabba alujuhi kulliha ilay, uso wako sasa umekuwa ni uso unaopendeza sana kuliko nyuso zote. Moja, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma kana min dinin abghadha ilayya min dinik, hakuna dini ambayo nilikuwa naitukia sana kuliko dini yako. Fa asbaha dinuka ahabba al-adyani ilayya, sasa imekuwa dini yako yapendeza sana kuliko dini zote. Mbili, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma kana min baladin abghadha ilayya min baladika, hakukuwa na mji ambao ulikuwa watukiza sana kwangu kuliko kuutukia mji wako. Lakini fa asbaha baladuka ahabba albiladi ilay, umekuwa mji wako wapendeza sana kuliko kupenda miji yote. Huko ndiko huitwa kutukia.
Amentukia Mtume kwa mambo matatu: jina lake, dini yake, mji wake. Lakini kisha akajieleza kwamba zote hizo zapendeza kuliko kitu chochote. Mmoja katika wafuasi akasema kumwambia Thumama, sabata, manake tarakta dinaka watamassakta bidinin akhar, akhadhta dinak, yani akhadhta, tarakta dinan wa akhadhta dinan akhar, wewe umeiacha dini yako umeshika dini nyingine. Sikiliza huyu Thumama akanjibisha, la walakin aslamtu ma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sikuata dini kushika dini, nimesilimu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwambia hivi, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, la ya'tikum min al-yamamati habatu hintatin hatta ya'dhana fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si ilikuwa kuna chakula kikipeleka? Huyu Thumama akamwambia, kwa sasa hakitowajilia nyinyi haba moja ya ngano kutoka kwangu Yamama mpaka kwa idhini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akarudi kivizuri, kwa sababu namna alivyojitokeza kwa Mtume hakupata isipokuwa ulainifu na upole. Kwa hivyo kwenye matano la kwanza ni hilo, ulainifu huondosha ghadhabu. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alladhi kana qawiyan ghalidhan dha quwwatin fa'iqa alladhi kana qabla islamihi ashadda adawatan lidinillah wa kana min ashaddi an-nasi adawatan li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa lam yariq qalbuhu lilislam. Wa fi yawmin min al-ayyam qarrara Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qatla sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam fasanna sayfahu wa dhahaba liqatli sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kutoka kwa Umar usubuhi yuenda kukikata kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upole wa sifa za kitabu cha Mungu. Sifa za kitabu cha Mungu, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Akaenda akaisikia aya tu ikanlainisha Umar kabisa kwa ulaini wa hii aya. Wakati aliposikia pasomwa ndani, Twaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Umar hasira zote zikesha, kwa sababu ulainifu wa kitabu alichoteremshiwa mlainifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kweli hili ni la kwanza. La pili ambalo huondosha jambo, al-isti'adhatu billahi tasrifu shaitan, kupiga a'udhu billahi huondosha shetani. Al-isti'adhatu au ta'awudhu manake ni nini? Huwa lafdhun, hili ni temko, yuhsalu bihi al-iltija'u ila Allah, hupatikana kwa temko hili mtu kumtegemea Mungu na kushikamana na Mungu na kutukua ngome kwa Mungu kupitia kwa shetani rajim. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an 200 Suratul A'raf, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun, atakapokutia wewe wasiwasi sheitani kukutia wasiwasi, dawa ni moja tu, fasta'idh billahi, piga a'udhu billahi innahu samii'un alim. Yeye Mungu ni msikizi, yuwasikia, alim ni mjuzi, yuwajua. Ulama wetu wasema an-nazghu minashaitan, na an-nazghu ni alwaswasatu, ni wasiwasi. Walwaswasatu minalwaswas, waswasa Hutokamana na alwaswas. Walwaswasu yani shaitan alladhi yuwaswisu fi sadri ibn Adam, na alwaswas ni sheitani anayechia wasiwasi vifua vya wanadamu. Wayakhnasu, ma maana yakhnas? Yabtaidu, yakhtafi au yadhufu idha dhukira ismullah, hujificha, hudhufika, hujiweka mbali litajapo jina la Mwenyezi Mungu. Sasa ukisikia waswasatu shaitan, qul a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu ndio akatoa amri kumwambia Mtume, qul a'udhu birabbin nas walwaswasatu minal jinnati wan nas, qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharril waswas. Alwaswas huwa shaitan alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. 1 mpaka aya 6 Suratun Nas. 2. Kwenye matano yanaondosha matano, at-taanni yasrifu nadama, utaratibu upole huondosha majuto. Upole huondosha majuto. Mshairi asema, la ta'jalanna li amrin anta talibuhu faqallama yudriku almatluba dhul ajali fadhu ta'anni musibun fi maqasidihi wa dhu ta'ajjuli la yakhlu ani zalali. Asemaje? La ta'jalanna, usifanye haraka, usifanye haraka. Wa khuliqa al-insanu min ajal. La ta'jalanna, usifanye haraka, usifanye haraka. Li amrin anta talibuhu, kwa jambo litakalo. Fakallama yudriku almatluba dhul ajali, ni uchache sana kupata matilaba mwenye haraka. Mwenye haraka matilaba yake hayapati. Fadhu ta'anni musibun fi maqasidihi, mwenye upole husibu kwenye malengo yake. Mwenye malengo akiwa na upole atafika kwenye malengo yake. Wadhu taajjuli la yakhlu ani zalali, na mwenye haraka haepukani na kuteleza. Ukifanya haraka ya jambo utateleza, ukosee. Sasa upole huondosha annadama. Al-Imamu Al-Ghazali kutoka kwa Hatim al-Asam asema hivi, sikiliza vizuri, asema al-ajlatu min ash-shaytani illa fi khamsatin, haraka haraka siku zote hutokamana na shetani isipokuwa kwenye mambo matano. Kwa hivyo ina maana haya mambo matano hata ukiyafanyia haraka hayatokamani na shetani, lakini haraka hutokamana na shetani isipokuwa kwenye mambo mangapi? Matano. Intabih. Akasema it'amu ta'ami, kulisha chakula. Umealika wageni kuwalisha chakula kwa haraka haraka. Haraka hizi si za shetani, manake lisha watu kisha kila mmoja ashike ndiende zake. Moja. Tajhizul mayit, kumwandaa maiti. Mtu amekufa, kufanya haraka mpaka kumzika haraka haraka, haraka hizi si za shetani. Tazwijul bikr, kumuozesha mrembo, mwanzo kubaligi baligi, kumuozesha chap chap, kwa maana akipacha mume ufanye haraka kumuozesha, sikungia nchaani kuntafutia waume mpaka tuelewane pia hapo. Akipacha mume fanya haraka haraka kumuozesha. Haraka hizi si haraka za shetani. Wakadha'u daini, na haraka kulipa deni. Ukifanya haraka kulipa deni, haraka hizi si haraka za shetani. Wataubatu minadhambi, na kutubia kwa dhambi, kufanya haraka kutubu, haraka hizi si za shetani. Na tumeambiwaje kwenye matano yanaondosha matano, la tatu upole, alaysa kadhalik, huondosha majuto, kujuta. Kisha hapa tukaambiwa haraka hutokamana na shetani isipokuwa kwenye mambo matano nimeyataja. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, shufu yakul fastabiqul khairat, fanya mwenye haraka kufanya mambo ya khairi. Sasa haraka za kufanya mambo ya khairi si za shetani.
Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ila akhir al-aya. Haraka hizi si haraka za shetani. Wazi? Hili ni la tano. Qila li Abil Aila, kulisemwa kuambiwa Abil Aila, la taajal, usifanye haraka. Sikiza alivyojibisha, falajlatu min ash-shaytan, haraka hutokamana na shetani. Faqala, akasema, sikia jawabu, lau kana kadhalika lama qala Musa wa'ajiltu ilayka rabbi litardha. Twaha 84. Aliposema haraka hutokamana na shetani, usifanye haraka, sikiliza, akasema kama mambo ni hivyo, asingesema Musa kumwambia Mungu wa'ajiltu ilaika, nimefanya haraka kuja kwako, rabbi litardha, Mola wangu mlezi, ili upate kuniridhia, ili upate kuridhika. Ina maana haraka hizi za mtu kwenda kwa Mungu si haraka zitokamanazo na nini? Na shetani. Peleleza na kila kitu kiweke pahala pake. Rabian, katika mambo matano yanaondosha matano, la nne, imsaku lisani yasrifu alkhata, kuuzuia ulimi huondosha makosa. Ulimi ukiuzuia utaondosha makosa. Ulimi ukiuachilia utakosea guarantee, na baada ya kukosea utataka kubambanya kwenye makosa yako. La Mtume siku zote halianguki. Kabla hujatemka lifikirie utakalolitemka, litaleta maslahi, litaleta mafsadi, litachengeza, litaharibu, hukosei. Na wakati hujatemka, wewe ni muungwana, boss, umeutawala ulimi wako. Ukitemka, ulilolitemka ulimi ndio boss, umekutawala wewe, kwa sababu ukishakutemka huwezi tena kulirudi ulilolitemka, hata ukabambanya kinamna gani. Lakini angalia pale umezuia, hujasema, haliwezi kukutawala lile neno. Kwa hivyo kumbe la nne, kuzuia ulimi huondosha makosa. Makosa huondoshwa na mtu kuzuia ulimi wake. Sikiliza maneno wanavyoni. Fakam bihadhihi alalsinati, mara ngapi kwa ndimi hizi, ubida ghairullahi ta'ala wa ushrika, ameabudiwa si kwa Mungu aliyetukuka na kushirikishwa. Huku kushirikishwa Mungu na kuabudiwa vingine, sababu ni ulimi tu. Wakam bihadhihi alalsinati, mara ngapi kwa ndimi hizi, hukima bighairi hukmihi subhanahu wa ta'ala, kumehukumiwa kwa isiyokuwa hukumu yake. Hizi hukumu zinazotoka feki feki ambao ni mukhalifan likitabillahi azza wa jal, ni kwa sababu ya ndimi. Wakam bihadhihi alsinati, mara ngapi kwa ndimi hizi, uhdithat bid'un, kumezushwa bid'a nyingi. Hizi bid'a nyingi zilizozushwa kwa sababu ya ndimi tu. Wa udmiyat afida, mara ngapi kwa ndimi nyoyo zimetetemeka kwa kutetemeshwa. Watu huja wakapata taharuki za nyoyo, wakapata mishtuko ya nyoyo, na sababu ni nini? Sababu ni ndimi. Wa qurihat akbadun, na maini ya watu yakatiwa majeraha. Mara ngapi? Kwa sababu ya ndimi. Kam bihadhihi alsina, mara ngapi kwa ndimi hizi, arhamun taqatta'at, vizazi vimekatika. Vizazi vimekatika kwa sababu ya ndimi tu, maneno tu. Ya salam. Wa awsalun tahattamat, na muungano ulosagika sagika kwa sababu ya ndimi. Wa qulubun tafarraqat, na nyoyo zilofarikana kwa sababu ya ndimi. Kam bihadhihi alalsinati, mara ngapi kwa ndimi hizi, nuzifat dima'un, damu zimemwagwa. Kuna damu chungu mzima zimemwagwa, na sababu ni nini? Sababu ni ndimi.
Ndipo watu wakatunga kitabu. Kuna kitabu kimechungwa kimeandikwa Afatul Lisan, maafa ya ulimi. Na ndipo watu wakapata mshutuko, wakamwambia Mtume, hivi watu watatiwa motoni kwa sababu ya ndimi? Mtume akamwambia, do, watakokotwa kwa wingi kisampuli gani watu kutupwa katika jahannam isipokuwa kwa mavuno ya ndimi zao? Ndimi zimeharibu mengi sana. Wakutila abiria, mara ngapi kwa ndimi wameuliwa wasiokuwa na hatia. Angalia, wengi katika ulimwengu huu huuliwa hawana hatia, na wenye hatia na nguvu zao hawajanyoshewa hata kidole. Hakuna dini kana dini yetu ya Kiislamu, kwa sababu dini ya Kiislamu mambo yake ya uwazi kweli kweli, kwa sababu dini ya Kiislamu ina kitabu kilicho wazi. Kuna watu chungu mzima wameuliwa, hatia hamna, kwa kudhulumiwa. Valodhulumu na nguvu zao, valodhulumiwa wanyonge. Venye haki hawapati haki, vaso haki ndivyo venye haki. Waweza kuua ukaambiwa hukuua, na likawa nguvu hukuua, na misingi ya dalili kwa kuwa umeua. Ona dini namna inavyotubainishia. Waweza haki yako usiipate ya kutoka mikononi na watazama chozi la damu la kutoka, hii ni haki yangu, lakini ienda kwa mwenye nguvu, na mwenye nguvu akaambiwa ndiye mwenye haki, na mambo yakazimika katika dunia. Mkweli huwa muongo na muongo ndiye mkweli. Mwenye haki huwa hana haki, mwenye batili ndiye mwenye haki. Mumenipata hapo au mumenielewa makosa? Au mutatoka na kalamu za magazeti? Manake tuna waandishi wa kihakika hapa ambao wapenda sana fitna, mafatani kweli kweli. Mwenye haki hapati haki, asokuwa na haki. Muuaji hakuua, ule alouliwa alijiua mwenyewe. Ndiyo mambo yanayopitika ndugu zanguni katika imani. Na haya ukifungua vitabu vya kifiqh kama Alamul Muwaqqi'in kwa wenye kutaka kusoma, utayaona hayo mambo ya kuwa kweli haki ni batili, batili ni haki. Kiufupi tuko kwenye akhiru zaman. Mtu aweza akakupiga kisha akalia yeye. Mtu aweza akakupiga kisha akafanyaje? Akalia yeye, ndiye alikupiga kisha yeye akalia. Aweza mtu akakudhulumu kisha akakushitaki, yeye ndiye alokudhulumu kisha akushitaki. Na mimi nina uhakika ya kwamba yazungumzwavo hati kugusika mtu, hata mimi nagusika. Lakini ndiyo hiyo, kuna na watu special katika huu ulimwengu, yahsabuna kulla sayhatin alayhi, wao huwa wakifikiria kila lineno waambiwa wao. Rudi katika Suratul Munafiqun uisome vizuri mwanzo mpaka mwisho, uwe na yakini ya moni kweli. Waweza wewe ukanipiga kisha ukalia wewe, na watu wakaja kukusikitikia kweli kweli amedhulumiwa na ndiye aliyenipiga. Waislamu watukufu, kambiha, mara ngapi kupitia kwa ndimi tulikat ummahat, mamama wametwangwa talaka. Wangapi kina mama wameachwa sababu nini? Ndimi. Ukafitini fitini, ukafitini fitini, mpaka mtu akaitoa talaka na pengine hayuko. Mtu huko zake Arabuni hufanya kazi, na mwanamke akawa amekaa kwa wema na huzungumza kwa uzuri na mumewe. Wewe kidudu mtu upendao maneno maneno sana, ukienda ukatahfash pale, mara ukamwona mwanamke ameachwa bure, utapata natija gani au faida gani wewe ikiwa kofia yako kofia ya ufatani? Hebu niambie faida utakaoipata ikiwa wewe ni fatani wa kupenda kuchochea Na kupenda kufitinisha na kupenda kuvunda nyumba za watu waliosikizana mume na mke, kitahamaka talaka imetoka. Yafanywa na nani hayo? Ni ndimi. Tumalizie. Waqudhifat muhsanat, mara ngapi kwa ndimi wametuhumiwa wanawake waliojihifadhi. Wanawake wamejihifadhi maskini, hawana ukuzini, hawana kitu chochote. Ndimi zikaleta tuhuma, mara halali wakaikosa tangamano la haki. Nani anayefanya hivyo? Ndimi. Kambiha, mara ngapi kwa ndimi nufusun zuhikat, nafsi zimetoka ovyo. Angalia watu namna wanavyouana bure bure, biauhal asbab. Imerudikana zama za ujahilia ama zaidi kushinda zama za ujahilia. Mvipanga kwenda tu hata kwa miji ya Kiislamu. Mtu humuua Muislamu akampiga kipanga mara mbili mara tatu mpaka akakitoa kitwa nje, na ni Muislamu kwa Muislamu. Hebu niambie, ndimi hizo. Kambiha, mara ngapi kwa ndimi? Min amwalin ukilat, mali yaliwa, mali huliwa mara nyingi kwa ndimi. Wa a'radhun tuhikat, mara ngapi kwa ndimi heshima zimevundwa. Watu huvunda heshima kwa sababu ya ndimi. Ibnul Qayyim rahimahullahu atufungia khutba yetu leo kwa kusema hivi. Asemaje? Kwa kifungu namba 5 kwenye matano yanaondosha matano, ni la tano Ibnul Qayyim aliyelipa shindikizo kwa kusema ad-du'a yasrifu sharra shaitan, dua huondosha shari la shetani. La tano, dua huondosha shari la shetani. Ibnul Qayyim al-Jawziyya asema wad-du'a min anfa'il adwiya, dua ni katika dawa yenye manufaa sana. Na kama pale nilipoambia msiondoke, dua ni katika dawa yenye manufaa sana, na waweza ukaomba na pengine ugonjwa wako usipoe, si kwa kuwa dua si dawa ya manufaa, pengine pana matatizo kwako mwenye kuisoma hiyo dua, ikaondoka taufiki ya Mungu kwa kupoa wewe kupitia kwa dua. Na hayo Ibnul Qayyim ameyaweka wazi. Hebu tusome ibara. Wa huwa aduwul balai, dua ni adui ya balaa. Wewe ukiona balaa nyingi kuanzia 9 usiku tu mpaka salatul fajri, keti swalani tu, balaa utaziondosha. Yudafi'uhu, huziondosha balaa. Wa yualijuhu, na huzitibu balaa. Wayamna'u nuzulahu, na huzuia kushuka kwake balaa. Wayarfa'uhu, na huziondosha. Au yukhaffifuhu, ama huzikhafifisha. Wa huwa silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min. Kisha Ibnul Qayyim katika Zadul Maadi, kitabu kikubwa chake cha fiqh, juzu ya 4, hapa aliposema waduau silahul mu'min, dua ni silaha ya mu'min, kisha akasema wasilahu lidharibihi, na silaha hutegemea mpigaji wa ile silaha. Ikiwa uko fresh mwili utakontroli silaha, ikiwa nkidhaifu, hata ile bunduki ulioshika ukiipiga itakupiga wewe au ikushopoke ama ikuue wewe. Ibnul Qayyim asema hivi. Tayib, sasa waweza kusoma dua na ukaona hakuna mabadiliko, mushkili uko kwako, si kwa kuwa dua si dawa. Ibnul Qayyim kisha asemaje? Wasilahu lidharibihi. Akamaliza Ibnul Qayyim kwa kusema hivi, walahu ma'al balai thalathu maqamat, dua pamoja na balaa ina misimamo mitatu, ina misimamo mitatu. Matatizo husimama matatu katika dua Waislamu. Moja, an yakuna aqwa min albalai fayadfa'uhu, dua yaweza ikawa na nguvu kushinda ile balaa ikaondosha ile balaa. Mbili, an yakuna adhafu min albala, dua yaweza ikawa yani ina udhaifu kuliko balaa, balaa zikawa ni kubwa kuliko dua. Na hapa amekusudiwa mwenye kusoma dua. We mwenye kusoma dua ukawa dhaifu, wasoma dua mafegi huwezi kuyaacha, wasoma dua mungoka haikutoki, wasoma dua nazi haukutoki, nkoma haukutoki, wasoma dua Usiku mpaka ufanye itikafu chini ya madirisha, wasoma dua. Kuna na itikafu za madirishani, vaungwana kamati za itikafu za madirishani. Vene wameitambua. Mwasemaje jamani? Vene wajijua. Alis kadhalik hata mambo ya tibu. Sasa hebu niambie, usiku zima uzurura na kuparaga, alfajiri achi ukija hapa kuswali, imamu akisha kutoa salamu, mbona hutoka? Sema a, nangojea salatul ishraqi. Sahaba we, achiwa ngojea salatul ishraqi, hutaki kutoka msikitini na hukufumba usiku kucha, dua itafaa hapo? Dua haiwezi kufaa. Ni maneno ya Ibnul Qayyim. Hatukukusudia vachu wa madirisha, tumesema tu itikafu nyingi. Si kuna vachu hufanya itikafu chini ya miti, na Qur'ani si imesema, na kuna vachu hufanya itikafu kwenye misikiti, basi kuna na vachu hufanya itikafu chini ya madirisha. Sasa mbona uketizie kwenye dirisha? Hungoja dhishindo. Akisikia matarakasho ndio hapo hunyuka, hapo takufunga swala hapo. Mungu takuongoza watu nao wapate kupata usingizi nzuri usiku. Na ni mitaa yote balil insanu ala nafsihi, ya kila mwenyewe ajua tu ndo dodo. Hata utuba iishi hapa, tuswali tutokeni. Dua yaweza zikapambana na matatizo. Uzito wa mwenye kusoma dua itashinda matatizo, na udhaifu wa mwenye kusoma dua matatizo yatakuwa. Matano huondoshwa na matano. Ulainifu wa maneno huondosha hasira. Sawa sawa kabisa. Kupiga audhu billahi huondosha nini? Shetani. Upole huondosha majuto. Mashallah. Dua huondosha shari la shetani, na upole huondosha makosa ya ulimi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tutayangalia Ijumaa itakayokuja inshallah. Tunaona Ijumaa moja kabla ya Eid. Matano mangapi hufanya nini kwa matano? Kwa sababu tumeona ni silsila tiba kuanzia anayezungumza mpaka anayesikiliza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kuna ujumbe tu mdogo, akipenda Mwenyezi Mungu tunaweza kupata na Ijumaa inayofuata, kisha tukawa katika hizi siku 10 hizi, pengine huenda zikaanza Jumatatu akipenda Mwenyezi Mungu, kwa sababu tuko katika tarehe 27. Nalotaka kuwatanabahisha, ikisadifu Arafa kinamna yoyote, mkipiga hesabu inshallah, Ikisadifu Arafa kinamna yote, isadifu ikiwa Ijumaa, fungeni Arafa Ijumaa. Ikisadifu kuwa ni Jumamosi, fungeni Arafa Jumamosi. Ikisadifu Jumapili, fungeni Arafa Jumapili. Sisi twafungani Arafa, hatuangalii tawili nyingi ya ile siku. Waweza kupata siku mtu akakwambia Jumamosi, basi hufai kufunga Arafa, mjua atakakukukosesha kheri ile aliyosema Mtume kwa mwaka mzima kufutiwa madhambi yako. Hatuitengi Jumamosi peke yake kwa kufunga makosa, wala Ijumaa peke yake makosa, lakini hakuna katika vitabu ukifunga Alhamisi na Ijumaa kufaa, Ijumaa na Jumamosi kufaa. Zimethubutu hadithi zilizoswihi. Ikasadifu Arafa Jumamosi, sisi tutafunga. Namba 1 lichi ya kilini. Lingine ni kuwa insha Allahu Taala Ijumaa inayofuata tutaeleza pia mengi, hata kama tuko katika hii silsila ya maudhui, lakini tuwe na matayarisho kwa sababu tuko katika Eidul Adha al-Mubarak. Naondoka kuanzia sasa, tusingoje kesho ni Idi ndio tukawatangazia. Mumeijua kaida ya Idi letu, au sio? Eidul Fitr al-Mubarak huchelewa sisi kuswali, pengine uswali saa 2 kama sikukosea, si ndio? Lakini Eidul Adha huswaliwa mapema kwa sababu ipatikane nafasi ya watu kwenda kufanya nini? Udhiya. Kwa hivyo ni vile vile Eidul Adha ni saa 1:30. Ni lazima tujiandae kuanzia sasa. Alaysa kadhalik? Biidhnillahi alkarim. Mimi nawaomba baada salati mubashara tutafanya ile ile kaida yetu ya kushirikiana katika hili Idi, kwa sababu Idi la Bilima halikukua tu hivi, isipokuwa latoka mbali kwa ushirikiano. Tutaendelea vile vile kushirikiana, tulifanishe na kumuadhimisha Mwenyezi Mungu, na kila Idul Fitr na Idul Adha Mwenyezi Mungu akifurahi sana kwa watu kujitokeza kumuadhimisha, tena wanaume kwa wanawake. Lakini twashirikiana, nataka hii Ijumaa tushirikiane katika maandalizi kwa kila ambacho ni mutatalabat. Hata mtu akiwa aweza kwenda kununua jamvi na miswala, leta, kwa sababu itakufaa wewe na walioko mbele za haki. Na yale mengine madogo madogo, insha Allahu Taala, kwenye Ijumaa ya leo tutachanga kitakachopatikana, na Ijumaa itakayokuja tutachanga mswala tefuta kuanzia sasa. Ukiwa na jamvi pia ndo nalo, ili tupate kujaza majamvi kwenye muswala Bilima, na akipenda Mwenyezi Mungu tumuadhimishe Mwenyezi Mungu kama kawaida. Huu ndio ujumbe wangu kwenu kwa leo, na kwa kila tulitakalo tunalitaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na mimi huwa siogopi kuambia jamaa, sasa nataka tusaidiane kutoa kitu chochote, kende kikafae kule. Nakwambia kitu kimoja tu, hata mimi nikatoa 50 ama 20 ama 100, mimi naweka nia tu, na mamangu uko mbele za haki, kuna babangu uko mbele za haki, kuna sister zangu wako mbele za haki, kuna brothers zangu mbele za haki. Hivi sasa nimesimama kwenye mimbar, ndugu zangu waliobaki sasa ni watatu, ni mimi na Ahmad rafiki yenu na Sheikh Mdathir. Kwenye familia nzima kumebaki watatu. Sasa kwa nini nilifanya alo sasa? Hata hivi kitoa hutuba, nia yangu nia wasikose chochote, na nina hakika mamangu hakosi chochote mbele za haki, wala babangu, wala sister zangu, wala brother zangu. Nalolifanya katika kuitumikia dini hii, na wao wanapata. Na hata kama nilifanyalo Mungu ataninyima zote awape wao, wallahi niko radhi atamardhia. Watu kila jambo hufanya kwa nia, wa innamal a'malu binniyat. Aqimis salah.